Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu yangu katika imani, tunaangalia mambo matatu ambayo imam anambebea maamuma wake katika sala, yaani mambo ambayo mtu akiwa yuko nyuma ya imamu wake hadaiwi tena na sheria, bali yani imamu anayafanya mambo hayo kwa niaba yake. Jambo la kwanza ni anambebea sijida, sujudi sahau, sijida ya kusahau. Ikiwa maamuma atapatwa na jambo ambalo linamtaka kisheria asujudu sijida ya sahau, hatodaiwa sajida hiyo hata kama atasimama kumalizia sala peke yake, labda alikuwa amechelewa. Jambo la pili ambaye huyu imamu anambebea maamuma wake ni sutura. Sutura ni kile kizuizi ambacho anakiweka msaliji kwa mujibu wa sheria na sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kinakuwa ni kirefu kidogo, usawa wa mnyama mdogo kama mbuzi au paka au mfano wake. Na sutura inaweza kuwa ni nguzo ama ukuta ama ni mtu ambaye amekaa mbele yako. Kwa hivyo hudaiwi sutura ikiwa wewe ni maamuma. Kwa maana hiyo, ikitokea dharura ya watu kupita katikati ya safu, hawataambiwa wamezikata safu za wasaliji. Jambo la pili. Jambo la tatu ni kisomo cha imamu, ni kisomo cha Qur'ani baada ya surati al-Fatiha. Yani surati al-Fatiha kila mtu anatakiwa asome kati ya imamu na maamuma. Ama baada ya surati al-Fatiha katika sala ya jaharia, yani ya kudhihirisha, maamuma hadaiwi kusoma Qur'ani, atanyamaza, atasikiliza. Mwenyezi Mungu Jalla waala anasema fa idha quria al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ikisoma Qur'ani nyamazeni, isikilizeni ili mpate rehma za Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema qira'atul imam qira'atul ma'mum, kisomo cha imamu ni kisomo cha maamuma. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala atujalie ni kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.